Hatimaye Aaliyah amefunguka mazito kweli kweli kumhusu yeye, kuyahusu maisha yake ya sasa, lakini pia kuhusu ukimya aliokuwa nao kwa muda mrefu tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukimfahamu awali. Wewe kwa wewe ambaye unamfahamu Aaliyah, bila shaka ulimfahamu kupitia mitandao ya kijamii, napo kutokana na kazi alizokuwa anazifanya na watu ambao alikuwa karibu nao ikiwemo familia ya Diamond Platnumz. Na kutokana na ukimya wake mambo mengi sana yaliibuka hapo kati, ikiwemo ya yeye kukorofishana na Zuchu ama kuambia kwamba yuko na uadui mkubwa sana na Zuchu kisa Diamond Platnumz. Lakini baadaye tukaona tu ule ukaribu wake yeye na Mama Dangote ama familia ya Diamond Platnumz haupo. Baadaye tukaambiwa kwamba Aaliyah ni mjamzito na ana mimba ya Diamond Platnumz, na watu wakiona tu kidogo Diamond Platnumz na Zuchu hawako sawa, tayari watamuingiza Aaliyah hapo na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia interview ambayo Aaliyah amefanya siku za hivi karibuni na SNS, amepata kuzungumza mengi mazito ambayo hata mimi binafsi sikuwa nikifahamu, hata wewe pia pengine hauyafahamu kutokana na ukimya wake wa muda mrefu. Naambiwa kila mmoja anawaza la kwake, lakini yule ambaye ana ukweli zaidi ni wewe mwenyewe ndio unaojua ukweli kuliko kile ambacho kinazungumzwa. Alafu mtu ukiwa kwenye mitandao hii ni rahisi sana kuzungumziwa, kwa sababu huwezi ukamnyima mtu kuongea ama ukamnyamazisha mtu. Uhuru wa kuongea yupo nao kila mtu. Bana, Aaliyah amezungumza mengi kuhusiana na ujauzito, kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, kuhusiana na ukaribu wake na Zuchu, kuhusiana na kazi kutokumwona pale Wasafi, kwa sababu tulikuwa tunamuonaga mara kwa mara pale sasa kwenye kipindi cha Refresh, lakini sasa hivi tunaona watu wengine tu wanatangaza pale, sio yeye. Mara papo tukamwona kwenye harusi ya Manara, Zuchu hatukumuona, ila Diamond alikuwepo. Watu wakasema Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba kila sehemu atakayokanyaga Aaliyah, hata kama ni issue ya Wasafi, Zuchu hatokei. Kama sehemu akikanyaga Zuchu, Aaliyah hatokei. Kwa hiyo watu wa connect dot wakaona hapa kuna uadui mkubwa sana. Sasa Aaliyah bana, asilimia kubwa ya vitu vyote ambavyo sisi tulikuwa tukivifahamu kuwa ni kweli, kwa upande wake amevikanusha na kuviweka uongo. Na kusema kwamba ni vya uongo. Yaani watu tu wameamua kuzungumza vile ambavyo wamekuwa wakizungumza. Sasa amekanusha vipi? Kwa nini amekuwa kimya? Alikuwa wapi? Vipi kuhusu ujauzito? Bana, Aaliyah bana amekanusha kuwa mjamzito. Lakini pia sababu za ukimya wake anakuambia aliamua kujipa likizo hata kwenye mitandao, kwenye hiyo peji ambayo tumekuwa tukimuona Aaliyah sio peji yake rasmi. Yaani ni kwamba alifuta peji kwa sababu alikuwa anahitaji utulivu. Kwa hiyo ikamlazimu aende likizo, na nyumbani kwao yeye ni Arusha. Kwa hiyo alikuwa kule Arusha muda mrefu kweli kweli na familia yake, na ndio maana hatukuwa tukimuona. Lakini eti sio sababu ni kwamba alifukuzwa Wasafi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amekanusha hizo issue pia kwamba ukimya wake ni kwa sababu ya likizo, alikuwa hahitaji kusocialize akiwa likizo, kwa maana kwamba hiyo likizo alikuwa kule nyumbani kwao Arusha. Yeye pamoja na familia yake walikuwa kule. Kwa hiyo aliifuta account. Anakuambia hajawahi kuacha kazi Wasafi. Yes, anakuambia mtaniona tu, bado yupo kwenye mkataba nao, ila alikuwa likizo na ni issue ya kiofisi, watu wote wanajua. Na tunafahamu kabisa kwamba Zuchu na Aaliyah walishawahi kuishi pamoja. Na inaelezeka kwamba Aaliyah ndo mtu ambaye alikuwa anamtia moyo sana Zuchu, na ambacho Zuchu anajitafuta tayari yuko behind the scene, no camera kule Wasafi. Zuchu alikuwa analia sana kwamba lini atatoboa na kadhalika. Ni kipindi ambacho Aaliyah alikuwa karibu sana na Zuchu na walikuwa wakiishi pamoja kabla ya Zuchu kutoboa. Aaliyah alikuwa anaishi nyumbani, Zuchu alikuwa anaishi nyumbani kwa Aaliyah. Na ndio kipindi hiko pia tukasikia kwamba Aaliyah ndio yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ghafla bin vu tukaona kwamba hawako sawa. Yaani ule urafiki umeisha. Na urafiki huo uliisha mara baada ya Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo tukaona watu wako pamoja. Kwa hiyo Zuchu na Aaliyah kuishi pamoja, anakuambia Aaliyah yeye na Zuchu sio maadui. Kwa kile ambacho anakifahamu yeye ni kwamba yeye na Zuchu sio maadui, hawajawahi kuwa maadui. Ni maisha tu inafikia stage, sio kila mtu ambaye uko naye sasa hivi utakuwa naye milele, utakuwa naye daima. Maisha yanabadilika. Kwa kipindi ambacho walikuwepo walikuwa huru sana, kila mmoja alikuwa anajitafuta. Lakini nakwambia sasa hivi wako busy. Yani wako busy. Zuchu naye amekuwa superstar, ana mambo mengi, kwa hata zile outing best, twende hapa twende hapa, Aaliyah ameamua kujitetea kwa namna hiyo. Hivi kweli na make sense kwamba mtu ni rafiki yako, mnaweza mkakata urafiki ama mnaweza mkaacha urafiki kisa ubize, kwamba kila mmoja ana time na mwenzie, basi hata mngepostiana. Haiwezekani kwamba miezi mingapi yote ninyi mkawa mbalimbali eti kisa ubize, hapana. Lakini Aaliyah ndo amekwambia hivyo.
Yani mambo mengi, ustaa nao umezidi, kwa kila mmoja anajikuta hana time na mwenzie. Lakini Aaliyah anakuambia kwamba anampenda sana Zuchu. Sema mimi nampenda sana Zuchu, namheshimu, lakini pia ni shabiki yake kabla ya watu wengine kumfahamu, kwa sababu walikuwa wote wako pale Wasafi, kwa wanajua kazi zake, walikuwa wanaona hustling zake, walikuwa wanaona hivyo. Kwa anasema kungekuwa na tatizo light kama kungekuwa yeye pengine Aaliyah amemsaliti Zuchu, I mean Zuchu amemsaliti Aaliyah, ama kungekuwa na mambo kama hayo, basi Zuchu angemwambia. Anakuambia Zuchu kwa jinsi anavyomfahamu, yani Aaliyah kwa jinsi anavyomfahamu Zuchu, Zuchu si mtu wa kukaa na mambo yani kichwani ama moyoni, ni mtu ambaye analitoboa ama anakuambia. Kwa hiyo kama kungekuwa na vitu basi Zuchu angemwambia Aaliyah kwamba kuna kitu kisijikipenda na kadhalika, lakini wako sawa kabisa, ila tu ni kwamba hamuwaoni wote kwenye mitandao. Lakini pia kuna ile issue, kuna kipindi kile ambacho Aaliyah alikuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, especially Mama Dangote. Walikuwa wakipika na kupakua, yeye na Esma picha kama zote, wanatumia muda pale. Sasa Aaliyah anakuambia yule Mama Dangote ni mama wa Wasafi, ni mama wa watu wote, anampenda na kumheshimu kama mama. Yes, anampenda na kumheshimu kama mama. Kwa hiyo hakuna vitu vingine kwamba yeye ndo alikuwa ni best mkwe, kwamba Mama Dangote anataka kumpindua Zuchu, Aaliyah ndo anamuhitaji zaidi na kadhalika. Sababu kuna kipindi pia kulikuwa na show fulani pale Mlimani, Aaliyah alionekana akicheza na Mama Dangote. Watu wakasema, jamani Zuchu wewe, Zuchu, Zuchu hebu shikilia moyo wako. Usije ukakonda zaidi hapo mtoto wa watu. Ni kweli kipindi kile Mama Dangote alikuwa karibu sana na Aaliyah. Na ndio maana wakasema pengine Zuchu hapendwi, anapendwa Aaliyah, lakini Aaliyah amekanusha na kuambia hapana. Hapana, yani ni kwamba yule ni mama wa Wasafi. Watu wengi sana pale Wasafi yule ni kama mama yetu. Yani kwa ushauri, kwa nini, yani ni mtu ambaye kila mmoja anamfahamu kihivyo, kwa hiyo anampenda. Na ni kipindi ambacho alikuwa anapenda sana kuwa pale na vitu vingine kama hivyo. Kuhusiana na ujauzito bana, Aaliyah anakuambia hakuwahi kuwa mjamzito, hakuwahi kuwa na mimba. Ni kwamba tu unajua hauwezi ukakwepa vitu vya mtandaoni. Mtu ukishiba tu ukionekana kuvimbilwa, tayari mtu akapiga picha kaisendi huko kwamba Aaliyah ni mjamzito. Ama ukionekana kimya kwa muda mrefu watu watasema huyu yuko likizo ya kujifungua. Na ni kweli kipindi chote iko watu walikuwa wanasema Aaliyah ni mjamzito. Kwa hiyo amehitaji mapumziko kwa sababu mimba watu wengi sana wanafichaga ujauzito na kadhalika. Kwa hiyo Aaliyah anakuambia kwamba ni kitu ambacho hata mama yake kilimstress sana. Anambia inakuwaje hizi stories za ujauzito nini nakutana nazo, kwa sababu ni kipindi ambacho hayo mambo yana spread. Yeye Aaliyah alikuwa nyumbani kwao Arusha, yeye baba yake pamoja na familia yake. Kwa hiyo ikabidi amkalishe chini mama, amwambie hivi, mama, okay, mimi niko na wewe hapa. Kwa jinsi unavyonitazama mimi ni mjamzito. So mimba haifichiki, nitajificha huko sawa, lakini kwako wewe ambaye unaniona hapa mimi ni mjamzito. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye anakuambia anapenda sana watoto. Kuficha ujauzito inaweza ikawa ni personal issues, sawa, unaweza ukaficha, lakini kujifungua ni kitu ambacho kwa kweli anapenda watoto. Anakuambia ukiachana na hii kazi yake anayoifanya, isingekuwa hivi basi angeweza hata kufungua nursery, kwa sababu anapenda sana watoto. Kwa hiyo kupenda kwake yeye watoto ni kwamba hata akiwa na mtoto leo anaweza kaficha ujauzito, lakini mtoto hawezi kumficha kwa sababu anapenda sana. Kwa hiyo ajaribu kutuambia kwamba laiti kama angekuwa mjamzito angekuwa tayari ameshajifungua, basi yes tungeona, yes, yani tungeweza kuona hizo picha za mtoto na kadhalika, yani tungeshaona, lakini kwa kuwa sio hivyo asiwezi, yani hawezi kumficha mtoto. Lakini akazungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz kwamba mahusiano yake kweli zilikuwa ni romance tu, yani kwamba watu walikuwa wanazungumza tu ni kweli ana date na Diamond Platnumz ama yuko naye vipi. Lakini kitu ambacho amekijibu Aaliyah kwa kweli amemuelezea Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye kwake ni kama kaka, mshauri, na anakuambia haiwezi, yani hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, haijawahi kutokea kuwa naye na wala haitokuja kutokea. Anakuambia haiwezi kutokea kwa sababu Diamond anamheshimu. Yani Aaliyah anasema mimi namheshimu sana Diamond, nisingekuwa hapa nilipo sasa hivi kwa sababu yake yeye. Yes, yani yeye ndo ambaye amenishika mkono, ameamini kwamba naweza kufanya vitu, akaamua kuniita nifanye kazi na yeye. Kwa hiyo namheshimu kama bosi, namheshimu kama kaka, ni mtu mzuri, tunaheshimiana, nampenda kwa sababu ni bosi wangu na ni mtu wa tofauti sana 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 mabosi wengine. Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake, Aaliyah anakuambia. Yaani Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake na sio mchoyo, sio kwake tu bali kwa watu wote wa Wasafi. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamuona kama Diamond Platnumz ni mtu mchoyo, mnoko na kadhalika, anakuambia pale Wasafini yaani ni mtu humble sana. Yes, kwa hiyo unaweza ukawa na shida ukahitaji ushauri kama ni pesa, akiwa vizuri basi anaweza kukusaidia. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nasababisha kutokana na ile bondi ya kiheshima ambayo amekuwa nayo isiweze kutokea wao kuwa kwenye mahusiano, sababu ni watu ambao wanaheshimiana.
Wanaelewana kihivyo, na anakuambia anampenda kama bosi wake kwa sababu ya maokoto. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba ile dhana ya kwamba yeye Aaliyah na Diamond Platnumz ni watu ambao wapo kwenye mahusiano haipo. Yes, yani haipo kabisa. Jamani, sasa kama yeye mwenyewe kasema, sisi ni nani tupinge? Unayazungumziaje maneno ya Aaliyah kuyahusu maisha yake ya sasa? Lakini anakuambia tayari amerudi. Amerudi. Kwa hiyo tutarajie mengi sana kuhusiana na Aaliyah kwa kipindi hiki. Tutaendelea kumuona sana. Achilia komenti yako kuhusiana na haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Marjo Media.